Nilikuwa nazungumza mtu anaitwa Gaudensia. Uliwahi kumuota mtu anaitwa Vero? Uliwahi kuota ndoto na katika hiyo ndoto uliona huyu Vero kama anakamatwa? Nataka nikupe tafsiri ya ndoto.
Sawa mtumishi.
Uliwahi kuota ndoto eh?
Ndio.
Ukamuota mtu anaitwa Vero.
Ndio, Vero mwanangu.
Ni mwanao?
Ndio.
Kama anavamiwa na watu.
Ndio.
Nitakupa tafsiri yake na hilo somo nitafundisha Jumapili hapa.
Oh yes.
Halo, ndoto uliyoota ni ndoto mbaya, kwa sababu hawa watu waliokuwa wanamkimbiza mwanao it's like walikuwa ni kama wanataka kumbaka mtoto wako.
Ni kweli.
Mwanao anafuatwa na majini mengi mno kiasi kwamba asipoombewa.
Msaidie Apostle.
Yuko nchi gani au yuko wapi?
Vero yuko hapa hapa, yuko kule na.
Ndio huyo. Unaitwa nani?
Veronica.
Njoo, njoo. Niangalie, toa hivyo viatu. Come out. Mighty name of Jesus. Out. Out. Come out. Fire. Fire. Come out. Out. Niletee mafuta. Anasema? Hey, mapepo yanasema asisome. Mama yuko wapi? Anasoma wapi?
Anasoma yupo Goba. Alikuwa Kibamba, nikamhamisha akasema shule mbaya. Nikampeleka akaenda Goba. Toka ameenda Goba darasa 7 lakini hajahudhuria. Mahudhurio yake hajahudhuria shule. Afu ananiambia hataki.
Leta mkono. Leta mkono. Father, I pray kila aina nguvu za giza zinazomlukisha usiku nchi kwa nchi na kumpa identity ya ushirikina ambayo walimvisha mama yake na wamemvisha mtoto wake. Nenda. Na wewe njoo. Come out. Shout amen. Jumapili ya tarehe 22 hapa ECG Makongo Juu, The Jesus Nation Church, Dar es Salaam, tutakuwa na part 2 ya somo la kwenda kinyume cha sheria. Na Jumapili hii tarehe 22 tutakuwa naenda kinyume cha sheria za wachawi na washirikina, ambao kuna sheria walishaziandika usizivuke. Kuna namna katika Mungu jinsi ya kuzivuka hizo sheria za Wamedi na Waajemi, kuzivuka sheria za Kalidayo, kuzivuka sheria za roho za kishirikina kichawi. Sio Jumapili ya kukosa. Njoo na familia yako, njoo na kila mtu ambaye unampenda. Mungu ataenda kukufungua. Kila mwenye pumzi aseme amen.